Kirungu. Nguo nyeupe ni amani. Tunajua kabisa Chama cha Mapinduzi ndicho kinacholeta amani na kuilinda amani. Tumekufunga nguo nyeupe kwa ajili ya amani. Na mfano mzuri huwa watu wanakuwa manesi, madaktari wanaoponya watu wanavaa nguo nyeupe. Tuponye Mheshimiwa Nchimbi. Tumekuvisha nguo nyeusi Mheshimiwa, najua kabisa sisi ni Waafrika, lakini shughuli zetu ni kilimo. Hii ni dalili ya mvua, mawingu mazuri, yenye mvua nzuri, yenye kipato kizuri. CCM oye! Lakini kuna nguo nyekundu hapa Mheshimiwa, na silaha zingine unazo. Hii nguo nyekundu, kuna watu sio wazuri, basi hao watu wanataka kutuletea kutuvunjia amani, muwe makini nao sana. Jambo jingine Mheshimiwa, kuna kirungu hiki ndio cha utemi cha utongi, kama hivi hiki hapa. Hii hatukuiwekea marembo kwa sababu itahama kwenye asili, tumeiwekea kama vile ilivyo, hii ndiyo asili yenyewe. Kwa hiyo huu ni utawala wa utongi. Na nini maana ya mtongi? Mtongi ni anayetangulia, mtemi anakuja nyuma yake. Kila kinachokuwa kina tatizo pale, mtongi anakimaliza kabla ya mtemi hajafika. CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenye urais wa mgombea mwenza na rais, huu mkuki ni silaha. Silaha hii ni ya ndani, silaha hii ni ya nyumbani, silaha hii ya kimila, ndizo zilizopigwa tangu zamani. Walikuwa wakitumia silaha hizi, ambayo ukitingwa unajisaidia. Na nyumba ya mtemi huwa ina milango mingi, hata ya mtongi. Ukiingia chumba hiki ukimfuata anatokea chumba kingine, ukimfuata anatokea kingine, yaani milango inakutana kutana, unashindwa kujua, kama vile kisuguu. Kwa hiyo mheshimiwa, silaha hii tulinde, tuweze kuwa na amani zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Pia kuna silaha hii ya upinde. Huu upinde sasa ni silaha ya mbali. Mtu anayekuja kwa mbali, basi utajua mwenyewe unamfanya nini kupitia silaha hii. Tabora oye! CCM!